Niseme watu wamekuwa kwa hii kanisa wamesaidiwa, mimi nikiangalia. Mwingine alikuwa na ugeni fulani, sitaki kutaja huo ugeni. Akaita mpaka wanasiasa wakakataa kukuja. Tukasimama na huyu mzee wa shirika, mlienda wote mkamchangia 2500. Ikafika saa 10 hakuna mtu amekuja, tukapea huyu mama. Alikuja na watu wake, bishop akatuma 10,000, akatuma ngapi? Lakini baada amehama hii kanisa. Si kanisa bado imejaa? Kwani pesa imeisha kwa bishop? Haleluya. Mtu ameniuliza, na wewe yani unatoka tu huku ndani unaenda kanisa Kitale? Nikamuuliza, kuna mahali na kuomba fare? Na kuombanga viatu? Na kuombanga longi? Wachana na mimi. Bishop, mi nataka tu ulete lori ile ulikuwa unafanyia kampeni. Tubebe hii madebe tupeleke huko Matili, huko nyumbani. Tungurume tu Kibukusu injili huko. Mapepo yachangamke ndani ya watu, ndio waone kumbe sio madebo ni Yesu. Mi naomba tu tuende huko na lori. Hii vitu yote madebe hii tupeleke huko. Tungurume huko watu waone Yesu. Na kesha tupige kwa hiyo boma usiku mpaka asubuhi. Tukimaliza Kitale. Yani hata watu wengine, mtu hata huna wakala na unadharau mtu wa sandak. Kweli tu madharau wengine pia sikae tu kando. Mtu hana wakala ile ya tairi imekatwa na anakudharau wewe wa sandak ama Crocs. Bishop ndiye ameelewa chenye anasema. Jambo lingine, words from senior persons in life. Maneno kutoka kwa watu wakuu katika maisha. Inaweza kuwa wazazi. Yakobo alimlaani Reuben kwa sababu Reuben alikuwa firstborn and he was entitled to a double blessing. Lakini Mungu anamtupia Yakobo baba yake, anamlaani kwa sababu alienda kitandani mwake. Lakini Musa alipokuja kama kuhani anavunja laana ya Yakobo na anabariki Reuben. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua alilaani mji wa Yeriko, ni Yoshua 6:26, ya kwamba yeyote atakayejenga, atakayeinua msingi wa huu mji wa Yeriko, mwanawe wa kwanza afe, na atakayemaliza mtoto wake wa mwisho afe. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 16:34, First Kings 16:34, inatimia. Bishop, acha tu nikwambie ukweli. You are an authority. Na kama mtu alikukosea, you don't even need to curse. They are already cursed. According to the Bible. Kama uliwahi toka kwa kanisa mlikosana na pastor, enda fanya amani na huyo pastor ndio urudi kwa hii kanisa. Sisemi wale wamehama tu kanisa, ulikosana na pastor ndio ukaenda kwa kanisa ingine, hata uende kwa pasta mwingine. Wacha niseme nikiwa hapa, laana ya pasta inavunjwa na pasta mwenyewe, haivunjwi na pasta mwingine.
Enda tafuta yeye, alafu uombe msamaha na yeye.
Na kwa baba waombangi msamaha, tuseme baba Ruben huyu ako na watoto wakubwa. Mtoto wake kama alimkosaa, haezi enda tu kati baba, nimekuja msamaha. Unakuja na kitu kwa mfuko.
Ama na nguo na suti.
Haleluya. Na ninajua nyinyi ndugu mlienda mkiongea mbaya mpaka online. Leo Roho ameamua ni nyinyi. Mkuje muombe huyu Jim mliyedharau. Mumuombe, his words are holding your destiny. Hata kama mnajikaza, you are bound.
Hawataona amani. They'll never see peace in life.
Hawa ni nani? Hawa tu ni mapasta kama mimi, hata hawakuwahi ordainiwa.
Hata si pasta.
Mtu mwenye naogopa kwa hii nyumba ni bishop. Hawa kina Ruben tuko kiwango moja, kuna wananishindia tu miaka, lakini anointing ni sawa ya pastor. Hao wenye wameenda hata wakuwekewa mikono kama nyinyi, walijiinua wenyewe. Alafu ndugu mkuja muombe msamaha. Na wewe kama uko hapa transporter trailer ya kupelekea hao maneno, tunakupea maneno ya kubeba upeleke. Weka kwa container upeleke. Haleluya. Maneno ya watu wakuu. Yesu siku ingine akasikia njaa, akaona mtu unaitwa mtini, akatamani ale tunda. Alipoangalia haukuwa na tunda, akaulaani na ukanyauka. Wewe unajikaza tu, unazoea zoea wachungaji tu. Unazoea zoea. Wewe hata kama Ruben ni bwana yako, mheshimu, ni pastor.